Yes, mtazamaji wa Bongo Headline, tupo na Nassoro Yanga hapa. Yaani hapo unavyomuona ndo sasa hivi ameshuka kwenye boti anatoka Zanzibar. Nassoro, mambo vipi?
Kwanza mambo ni poa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia baraka tele kufika mpaka sasa hivi.
Salama.
Tumefika salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Watu wote tuliosafiri, baadhi tuliotoka asubuhi, boti zote mbili tumefika salama, na wenzetu tunaombea kwa Mwenyezi Mungu watakuja na boti za saa 3 kwa sababu watu ni wengi. Kwa hiyo tunawaombea Mwenyezi Mungu wafike salama.
Bwana, jana mmechukua kombe jingine mbele ya Singida Black Star. Mmefikisha makombe matano ndani ya msimu huu. Kwanza mchezo uliuonaje?
Kwanza malengo ya Yanga mwaka huu yametimia. Kitu cha kwanza. Sababu malengo ya Yanga Afrika mwaka huu, vikombe vyote si tuchukue.
Yanga
Sawa. Na malengo hayo yametimia. Na malengo yetu tulisema Simba asichukue kikombe chochote. Hicho tunaje tumetimiza. Hali ya wote. Kwanza tuwapongeze wachezaji wetu kwa kuvuja jasho, kuipambania timu yetu mpaka malengo yetu yametimia. Jana mechi ilikuwa ngumu. Hakuna mtu asioona. Mechi ilikuwa ngumu, ila imeenda kuamua quality ya wachezaji. Kila siku tunazungumza Yanga na quality ya wachezaji, watu hawaamini, lakini jana wameenda kuona quality ya wachezaji ndio imeamua. Mimi nadhani watu wa Simba hawana cha kuongea. Hawana cha kuongea kwa sababu jana hawawezi kusema Singida akacheza chini ya kiwango au Yanga kaachiwa na Singida. Kwa sababu wote waliocheza jana Simba ndo mtemi wa, ndo watemi zake. Kapigwa na Singida, kapigwa na Yanga. Jana walikuwa wanakutana watemi wa Simba. Sasa jana baada ya kukutana watemi wa Simba, kwa hiyo mtemi kabakia ni yule yule baba lao. Kwa hiyo Yanga bado ataendelea kuwa baba lao. Sisi tunawaambia Simba, haya masuala ya vikombe wao iwahusu. Wao wabaki kuongelea, sawa? Hiyo wanasema renki. Wao wabaki kwenye renki, Yanga atabaki kwenye vikombe.
unamaanisha viwango vya ubora.
Kuna utofauti. Wao Simba anakuta anaongelea renki, Yanga inaongelea vikombe. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya shabiki wa Simba na shabiki wa Yanga. Na ndio maana nikakwambiaje, Simba inakuwa kama mkate wa boflo. Simba kama mkate wa boflo. Ukiununua mkate wa boflo mgumu sana, lakini ukiutia kwenye chai laini watu wanakula.
Cha kwenye chai
Laini watu wanakula, ndio sana Simba. Simba kama mkate wa boflo tu, ukitia kwenye chai watu wanakula.
mlaini sana. Leo bwana mtakuwa na paredi. Paredi, afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe amesema kwamba pale Msimbazi mtakaa ndani ya masaa 3. Mnataka mtengeneze kitu gani hapo kwanza?
Kweli leo kutakuwa na paredi, ila paredi ilibidi ianze saa 3. Ila haliwezi kuanza saa 3 kwa sababu 99% mashabiki wa Yanga Afrika wote walikuwa mchini Unguja. Sasa saa hizi watu wanarudi. Sawa, kuanzia boti ya saa 1 watu wameingia, na boti ya saa 3 kwa hapa saa 5 wataingia. Paredi itaanza saa 6 kutoka uwanja wa airport. Sasa ikianza saa 6 paredi, sawa, kituo cha kwanza kitakuwa Karume.
Kitu cha kwanza.
Kituo cha kwanza Karume kitaenda kusimama ndani ya lisali moja kuonesha fitina zote tulizofanyiwa, lakini kombe tumechukua.
Karume pale.
Likitoka hapo kombe litaenda, makombe make yote yatakuwepo.
Yote matano.
Makombe yote matano yatakuwepo. Ikitoka hapo makombe yataenda kusimama breki Msimbazi, kituo cha pili, ndani ya masaa 3. Msimbazi atasimama masaa 3.
Kwa nini masaa 3?
Ewa. Ndani ya masaa 3 yanasimama Msimbazi kwa sababu sisi Simba wakiwa wamenuna, si ndio tunafurahi zaidi.
Simba wakinuna?
Simba wakinuna, si ndio tunafurahi zaidi, na tunafurahi zaidi Simba akiwa na hali mbaya. Kwa hiyo kutokana wapo na hali mbaya, lazima tuende kuwaonyesha kuwa makombe ndio anakwenda kabatini. Kwa sababu huwezi kulipeleka kombe kabatini kama lijapita Msimbazi. Lazima apite Msimbazi lioneshwe kombe ndio linaingia kabatini, shehe wangu. Kitoka Msimbazi, breki ya mwisho itakuwa Jangwani. Kitoka Jangwani watu watatawanyika. Saa 2 usiku tunakutana Salamanda.
Saa 2 usiku?
Tunakutana Salamanda. Ndio tajiri peke yake wa mpira anacheza na mashabiki wake. Na kama kula anakula na mashabiki wake. Huwezi kumpata tajiri mwingine yoyote ndani ya Afrika Mashariki na Kati isipokuwa GSM peke yake.
Asusi team.
GSM huwezi kumsikia anakaa kuongea udaku kwenye Instagram. GSM huwezi ukamsikia kakata siku moja amesusa. Sawa? Anaosusa mfanyakazi wa ndani.
Na susa?
Anaosusa mfanyakazi wa ndani, mwenye hela asusi.
Unamaanisha leo asusia ni mfanyakazi wa ndani?
Kuna baadhi ya mashabiki wasiokuwa na akili timamu wanaongozwa na tajiri ambaye anapenda kususa. Ila Yanga Afrika, tajiri wa Yanga Afrika hawezi kususa. She wangu, huwezi ukapita duniani popote, nchi yoyote ukaenda kusikia timu inaongozwa na Muhindi ukitoa Simba na India.
Kwa Simba?
Ukitoa Simba na India, huwezi kukuta nchi yoyote watu wamempa zamana Muhindi kuwa na timu.
Kwa nini hawapewi?
Kwa wenzetu Muhindi mfanyakazi wa ndani, ila ukija hapa Tanzania Simba Muhindi tajiri.
Kwa ndio maana anasusa.
Kwa sababu sisi hayo maswala tuliyapitia kwa Yusufu Mabubu Manje, ila Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Sisi ikifika kipindi cha usajili au kipindi ligi inaenda mwishoni, yule bwana anasusa, twende kumpigia magoti. Si ushaelewa? Na sisi tunajua kipindi wanachokipitia Simba. Kwa sababu sisi tushakaa na Muhindi tunajua mpaka sasa hivi wachezaji wa Simba sawa wanadai posho zao, na kama kuna mwanaume yoyote hapo Simba aje kujibu hili.
Mpaka sasa hivi?
Wachezaji wa Simba mpaka sasa hivi ligi imeisha, hakuna mchezaji aliyopata posho.
Unataka kuniambia na Ngoma ameondoka akiwa anadai Simba?
Ngoma kaaga kabisa. Haujaona?
Nimeona.
Sio ngoma, kuna watu wengi wameaga. Mbona usemi kama kapteni kaaga? Wewe hujui? Wewe hujui kama kapteni kaaga?
Hamisi sijui.
Itafika wakati itafika wazi, kila kitu kitakuwa wazi.
Tena kaka tena?
Haujaona?
Sijaona.
Kaangalia mechi ya mwisho na Yanga, kapteni kafanya nini?
Mpya hizi.
Nimekuambia kaangalie mechi ya mwisho na Yanga na Simba, mechi inaisha kafanya nini? She wangu, Simba kama mwembe wa uani. Upati shida kwenda kuokota embe. Ukifika wakati unaangua unakula.
Wakati
Unaangua unakula. Au Simba kama mwembe wa shule, ukiwa na embe unapopolewa, ukiwa na majani unapopolewa. Sisi tunachofurahi, kuna vishantamtaa wengi walihamia Simba. Wakajua wanashangilia timu ya maana, kumbe lile ni boya.
wakajua wanashangilia.
Timu ya maana, kumbe lile ni boya. Tunawaambia Yanga Afrika gari lishafunga milango, hapokelewi mtu.
Apokelewe?
Hapokelewi mtu.
Kwani wanataka kurudi?
Wewe unafikiri sasa hivi watu wote walikuwa wanaleta shobo kushangilia Simba sasa hivi wana raha mjini? Hawawezi kuwa na raha mjini. Kwa sababu wewe unaenda kuishabikia timu, una zamana nayo? Unaenda kuishabikia au unaenda kuipa timu kampani? Unawajua vizuri? Walikuwa hapa ligi inaanza hapa, kuna vishata mtaa wengi walikuwa wanasifia sijui Debora, sijui nani, sijui. Wewe unasikia sasa hivi wapo mjini?
Sikiki.
Mji mzima huu ukikaa ukiongea Mzize Pacome Zouzoua.
Mzize?
Pacome Zouzoua ndio habari ya mjini. Utamzungumzia nani? Wewe unaenda kumzungumzia mchezaji tokeaje nchi mpaka leo hajavaa medali hata moja, unaenda kumshangilia. Wewe una akili timamu? Kuna watu wengi ndani ya nchi inabidi wapimwe. Hawapo sawa. Wewe unaenda kushangilia timu ikisusa, ukimnunulia chips na mayai inakuja.
Haina msimamo.
Timu haina msimamo, timu bendera pata upepo, hapo unaenda unashangilia. Alafu mtoto wa kiume wewe. Hii shida. Sasa hivi kuna baadhi ya watu mjini hawakai, wanajificha ficha.
Kazi ya Yanga hii.
Hii shughuli ya Yanga. Yanga ishafanya shughuli, watu mjini hawakai, wanajificha ficha. Hii ndio habari ya Yanga Afrika. Unajua Yanga Afrika walivyo, mzunguko wa kwanza wanakuachieni mshangilie. Mzunguko wa pili wanaume wanafanya shughuli yao. Si ushaelewa?
Kwa kwanza
Mzunguko wa kwanza wanaacha watu washangilie. Mzunguko wa pili watu wanafanya shughuli yao. Namwambia ndugu yangu Dosa. Namwambia ndugu yangu Dosa, gari ya Yanga Afrika ishajaa. Namwambia na tena mkampe salamu, Yanga Afrika gari yao ishajaa. Nafasi ya kuingia yeye hamna.
basi
Ya kuingia yeye hakuna. Sisi kanuni ya Yanga Afrika hatupokei mamluki. Kanuni ya Yanga Afrika hatupokei mamluki. Daima mbele, nyuma mwiko.
amrudi nyuma.
Haturudi nyuma.
Sawa. Msimu kwa ujumla ulikuwaje msimu huu ambapo mmechukua makombe matano?
Huu msimu kwanza mimi pongezi yangu nawapelekea viongozi wangu. Kiongozi wangu yupo. Kiongozi wangu mmoja yupo. Kiongozi njoo kidogo, kiongozi njoo, njoo kiongozi njoo. Njoo kiongozi, njoo bwana kiongozi wangu njoo. Umeelewa? Tunapeleka viongozi, tunapeleka pongezi kwa viongozi wale. Wale wamepambana mpaka sisi tunapata ubingwa. Fitina ilikuwa nyingi. Mwaka huu ilipangwa kabisa Yanga asichukue ubingwa.
Susha, mwaka huu Yanga ilipangwa isichukue ubingwa. Wakatolewa mpaka mamluki ndani ya Yanga wakawa wanagawa posho kwenda kuiponda Yanga Afrika. Sushaelewa? Kwa hiyo mwaka huu watu wamepigana na vitu vingi. Shehe wangu, uweledi wa uongozi wa Yanga Afrika ndio umesababisha leo mashabiki wa Yanga wawe na furaha.
Weledi?
Uweledi wa viongozi wa Yanga Afrika ndio umesababisha mashabiki wa Yanga Afrika wawe na furaha. Kama viongozi wangekuwa laini laini, ubingwa usingepatikana. Msee wangu, ndio nchi hii peke yake ndani ya msimu mmoja timu imepiga penati 22. Ukienda kutafuta nchi yoyote upati. Na hizo penati kuja kutizama za halali pengine utapata 5 tu. Zilizobakia zote zilikuwa mipango mipango.
Kwamba ubingwa ulikuwa unapangwa?
Tunawaambia waendelee kujipanga na viongozi, sisi tutaongea kwenye pichi. Sisi tutaongea kwenye pichi. Hii ndio Yanga Afrika.
Haichezewe.
Haichezewi. Yaani Yanga Afrika sasa na kiwembe, ukichezea kitakukata. Na ndio maana waliochezea wameondoka na mwingine tumemwekea pingamizi. Tunaye.
Amemwekea?
Pingamizi na tunaye. Hii ndio Yanga Afrika. Tumemwekea pingamizi na tunaye. Hii tunamwambia kabisa tunaye.
Bado mnaye.
Tunaye bado sisi na yeye hatujamalizana.
Nataka ngoke.
Angalau jana akatoa medani huku ananuna. Sisi na yeye hatujamalizana naye. Asante sana.